Wapi? Mchungaji, hii ni kanisa ndogo sana hii. This is a very very small tena unknown. Sema ifanye nini? Haijulikani. Ukiuliza hata seneta wetu yule ambaye yuko wapi, anaweza kuwa ajui World Fire. Nakwambia ukiuliza MCA wanaweza kwamba hawajui hii kanisa, na watu labda wakimwambia wanamwambia kwamba unajua ile kanisa ya mabati iko mahali fulani inakuanga na kamutu kanakaa namna hii, haijulikani. Lakini nataka nikwambie kwamba hii kanisa iko na Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie kanisa hii iko na Mungu. Sema haleluya. Hii kanisa ina uwezo wa kushikilia mtu akaenda mbali. Hii kanisa ina uwezo, na ndio ujue hii kanisa iko na Mungu, ndio ujue iko na Mungu. Halo. Sikiza hii kwa makini. Ndio ujue kwamba kanisa iko na Mungu. Ni kwa nini Mungu aliongea kuhusu habari za Ruto kupitia kwa kanisa ndogo namna hii? Amen. Maana maono yangu ya kwanza ya kutokea kuhusu Ruto, nilishangaa vile Mungu alileta, maana mimi sio mwanasiasa. Na si ni kweli wapendwa, mshasikia mahali nilisema chagueni mtu fulani. Hiyo miaka yote ambayo nimehudumu na hii miaka 5, ushasikia nilisema kwamba mwaka huu tunapigia fulani kula? Wewe ushasikia nilisema kwamba fulani anatosha? Ni kwa nini Mungu aliongea kuhusu Ruto? Maana niliona maono ya kwanza, huyu bwana akiwa amevaa zile suti ambazo zinakuwa ni broken suit. Nakumbuka hiyo koti yake ya juu ilikuwa ni koti yake ya juu ilikuwa ni ya ile blue. Unajua kuna ocean blue, kuna blue zingine ziko kule wapendwa, mimi sijui hizo blues, lakini kuna blue. Ilikuwa amevaa blue fulani lakini broken. Na alikuwa kwenye hoteli. Na mahali alikuwa kwenye hoteli nikaona kwamba kumetumwa watu wangapi? Watatu. Waje kumwangamiza. Si niliwaelezea watu wale ambao ni waombezi Phyllis. Niliwaelezea basi kuwaelezea dadangu. Bwana Charles, watumishi wa Mungu, niliwaelezea basi kuwaelezea. Na tukaomba. Tukaona kwamba wale watu walipotumwa namna hiyo, kuna mtu ambaye alikuwa na watuma alikuwa amevaa mask. Na angejulikana yule mtu. Sasa hao jamaa walipoingia, niliona kwamba kwenye maono, niliona kwamba ni kama ni watu ambao walikuwa wanamjua Ruto. Kwa sababu ile salamu ambao yeye mwenyewe aliwasalimia kwenye ile hoteli niliona mkutano. Na hapo sasa ndio nikaona hawa jamaa kumbe kwenye ile salamu ambao aliwasalimia, ile timing ambao walikuwa wametime kwa ajili ya kummalisha ikakuwa imepitana. Na hapo hapo mtumishi wa Mungu akaokoka. Sema amen. Na nilipotoka kwenye maono usiku huo, niliambia mke wangu asubuhi yake. Usiku huo nikaamka nikaenda sasa hivi kwa choo. Nikauliza Mungu kwamba and why? Why are you showing me this God? This man, I don't know this man. I've never sijaisikia hata moyo unakaribiana na yeye. Kwa nini? Na nikiwa kwenye hali ya kuwasawasa, nikaingia kwenye usingizi tena na nikalala. Na kwenye ule usingizi nikaanza kuona nikitafuta watu wa media. Eti wanichukulie kakilipu kadogo tu, wampelekee tu huyu mtumishi wa Mungu ili akimbie, asije, yani ajihadhari sana na marafiki ili wasije wakammalisha. Maana niliona hivyo. Na unajua kwa kweli wapendwa, ukiangalia saa hizi kwa kweli Mungu alituonyesha kwamba hakuna njia. Kuna dada mwingine hapa kanisani ambaye aliokoka juzi hapa kanisani. Kwenye kipindi cha hiyo maono, yeye mwenyewe aliona kwamba hii message ambayo tumebeba, akaona kuna mtu ambaye anajaribu kutuweka changalau kwenye mdomo ndio tusitoe hii message. Akaona kweli kuna message ya kufikia honorable, lakini akaona tunawekwa nini? Hata nikajaribu kutuma mpaka email. Hii email mke wake huwa ako karibu sana, huwa anaabudu. Nikamtumia, nikamwambia brother, you are brother like me. Please, because of the burden that God is putting in this little small church, for the sake of praying for the honorable Ruto, please nakuomba Bwana uweze kutupelekea hiyo, hata kama ni mke wake tu, sisi lazima tumuone Ruto, lakini mke wake angalau apokee message hii, ndio tunapoomba hata yeye ako na watu wa muombe na wamlinde. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hizo njia zote zikakosa, zikakuwa mwamba. Nina wachungaji wengi Machakos hii ambao wana namba direct za Ruto.
Na hata wengi wao niliwaelezea, lakini hawakutaka kujua namna hiyo. Maana ni kama walifikiri kwamba tunataka tubebe shida zetu tupelekee Ruto, maana labda wamekuwa wakimuita kwenye nini. Sisi hatutaki tusaidiwe. Ya nini? Mungu ametusaidia miaka hiyo yote 5, wapendwa. Amen. Hata Bible inasema upewe mali, upewe pesa na magari na ukose ufalme wa mbinguni. Bible inasema itakufaidi nini? Haleluya. Ina maana kwamba sisi hatuna haja ya kusapotiwa na watu. Haleluya. Lakini lazima tuongee kile ambacho Mungu anasema. Luka alisema kwamba utakachokisikia sirini kwenye chini ya kiteo yake, kwenye room ya ndani, utaiongea juu ya ndani. Ndio nimesema kwamba we are small church, but God has given us that burden. We thank God that we prayed for that man and also he escaped. Nilishangaa juzi, na hiyo ni maombi imekaa karibu mwaka mmoja na kitu. Juzi dada mwingine hapa kanisani akanitumia message ambayo imetokana na hawa news wa sijui Scoop ama nini. Wa Scoop. Nikaona kuna habari hapo imeletwa headline inasema kwamba who wanted to kill Honorable Ruto. Nasema kumbe Mungu haongeangi uongo wapendwa. Unajua sisi hatuongei mambo ya siasa, tunaongea mambo ya kiroho. Bible inasema ni nani ajuae roho ya mtu isipokuwa Mungu peke yake, na huyo mtu anajijua mwenyewe. Amen. Kwa hiyo hii maono tunaongea kama kweli ni ya uongo, huyo mwenye ambaye inamuhusu ndiye anaweza kukanusha, aseme hii mnaongea ni ya uongo ama ni ya kweli. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna mtu anajua moyo wa mtu isipokuwa Mungu mwenyewe. Na Bible inasema na sisi we have that mind of God in us. Tuna hiyo mind ya Mungu, na hiyo mind ya Mungu ni Yesu Kristo ndani ya maisha mwetu. Kwa hivyo anasema ndiye anapekua pekuanga. Jumapili niliwaambia kuhusu mfalme mmoja ambaye nabii mmoja Agano la Kale aliitwa Elisha, alikuwa amepewa neema ya kujua ni nini kinapangwa na mfalme. Amen. Na Biblia inasema maana kuna wafalme walikuwa maadui wa Israeli. Na hivyo walipokuwa maadui wa Israeli, yeye akiwa chumbani mwake akaona ndoto. Akaona kwamba Israeli wanaotewa kwenye njia fulani ili wauawe. Lakini nabii wa Bwana akatuma ujumbe, akasema mwambieni mfalme asipitie njia hii, maana ameotewa na wakora. Na hiyo ndiyo iliwaokoa wale watu. Maana Biblia inasema mfalme yule ambaye alikuwa ni adui wa Israeli alifika mahali akasema, ni nani ambaye amekuwa akileta siri zetu mbele ya watu? Nani msaliti? Jamaa akatokea akamwambia mfalme, wewe uishi milele, hakuna msaliti katikati yetu, lakini kunaye nabii wa Mungu anakaa sehemu fulani, na huyo nabii wa Bwana Mungu huwa anamuonyesha kile ambacho kinachoendelea. Manabii wanakuwa na jicho kama ya tai. Haleluya! Tai anaweza kuona kitu akiwa kule juu kabisa, anaiona kwa chini, na akikiona anakimulika, na wewe huwezi kukiona, mtu wa Mungu aliye hai. Biblia inasema Mungu wa mbinguni hatafanya jambo asipowafunulia manabii wake ambaye anawapenda. Weka mkono namna hii, tumuombee huyo mtumishi wa Mungu. Sema Bwana Yesu. Inua mkono kabisa kila mtu. Sema Bwana Yesu, tunamwombea Honorable Ruto,
Tunamwombea Honorable Ruto, umsaidie mahali popote alipo.
umsaidie mahali popote alipo. Neema hii ya kumwokoa mtu wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa kupangiwa mipango mibaya, tunaomba ikamuokoe kwa jina la Yesu.
Neema hii ya kumwokoa mtu wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa kupangiwa mipango mibaya, tunaomba ikamuokoe kwa jina la Yesu.
Wewe Mungu ni shahidi wetu ya kwamba ulileta maono kwenye kanisa hilo, na sisi kama watumishi wako tulikubali kubeba mzigo huu ili kumwombea, hata kama hatumjui, hata kama hatujui, na hata kama hatutamuona, lakini Bwana Yesu Kristo, fikia maisha ya mtumishi wako Ruto.
Wewe Mungu ni shahidi wetu ya kwamba ulilete maono kwenye kanisa hii ndogo, na sisi kama watumishi wako tulikubali kubeba mzigo huu ili tumuombee, hata kama tumjui, hata kama tujui, hata kama tutamuona, lakini Bwana Yesu Kristo, fikia maisha ya mtumishi wako Ruto.
Let nothing divert your plan from your man.
Let nothing divert your plan from your man.
Let no evil divert your plan from this man, oh God.
Let no evil divert your plan from this man, my Father.
My Father, may you fulfill your good dream in that man.
May you fulfill your good dream in that man.
In Jesus' mighty name we pray.
In Jesus' mighty name we pray.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.